UDA!
Kazi.
UDA!
Kazi ni kazi.
UDA!
Kazi ni kazi.
Rais ni mmoja, William Ruto.
Hey! Miswada mingi hapa ilikatwa shingo ikabakia mkia, na unajua ikiwa na mkia iweze enda pahali. So hapa tunasema ya kwamba sasa hii assembly imepata mwanga, na kupata mwanga ni through our members. Tulikuwa tunaleta nini hapa, inapelekwa hivi, inapelekwa vile, unasikia zingine hata zimekufa. Na that's why tunasema ya kwamba tunataka kuamsha hiyo mijadala yote, mijadala yote ambayo ilianguka na ile ambayo ililetwa kwa njia ambayo si halali, hiyo tunairudia, tunaifanya marekebisho, amendment, na ile ambayo haitakikani tunaitoa. Asanteni sana. Kwa majina mimi naitwa Karanja wa Mariamu, mimi ni MCA wa Naivasha East. Na pia mimi ni Secretary General wa MCAs wote Kenya, mpaka wale wanang'oa governor, wale wanang'oa CS wote. And ile mambo imefanyika leo ni kwamba sisi kama watu wa UDA, sisi members wa UDA tulikaa chini kulingana na standing order yetu namba 19 na tukakaa tukachagua ML mpya kwa sababu tuliona miaka 2 ni Nakuru imekuwa imefungwa kwa minyororo. Sisi tumekuwa pahala ambapo hatuongei, tumenyongwa hata si kwa kamba, kwa seng'enge na nyororo. Na hao wawakilishi bunge wakaamua ya kwamba lazima wang'oe yule mtu ambaye ni symbol ya mkoloni. Na unajua hatuwezi kuwa na majority leader ambaye ni robot, mtu marionette, mtu ambaye ni pedestrian kwa ile kazi ambayo amechaguliwa kufanya. Na ndiposa tukasema ya kwamba sisi tunataka kuwa na wana Nakuru. Ile kitu inanishangaza ni kwamba leo tumeambiwa sisi tulifanya uchaguzi last time. Leo tumeambiwa ati kumekuwa na court order of which chama sisi kama wanachama hatukuwa tunaijua. Ikakuja ikasomwa kama communication ili ati yule alikuwa majority leader arudishwe kwa ofisi ati by force. Sisi tunaambia na tunajua ya kwamba kumekuwa na mikutano pale Penieli ati ya kurudisha majority leader ikiongozwa na CS. Sasa sisi tunasema hivi, executive haiwezi kuambia assembly vile itafanya. Wasome katiba. Assembly comes first, then the executive second. Na sijawahi kuona pahali ambapo sisi tunatakikana kufanya kazi ya oversight, alafu yule anakusaidia kwa kesi ni executive ambayo inatakikana oversight. And that's why tunashindwa ya kwamba why is it that there is a lot of force kuleta Langat kwa kiti. Mimi nilikuwa majority leader, nikang'olewa wakati wa Ali, mlinisikia kwa koti, kwa sababu wale watu wamekuja wakikwambia hawakutaki, si unaenda kuserve watu wako. Wakati wa majority leader wa kwanza ambaye alikuwa ametoka Moso aliyeng'olewa na Waithoki, pia kulikuwa na hiyo. Sisi sasa sisi na sisi tumeng'oa huyu kwa sababu you cannot do oversight and yet you are sleeping with the same corrupt fellas. That one we cannot agree. Therefore, what we are saying is simple, that the majority leader of Nakuru County Assembly ni Mutai, na sisi tumechaguana na chama ijue ya kwamba majority leader ni nani? Ni Mutai, na hiyo nafikiria imepitwa na wakati. The other thing ni kwamba watu wanataka kurudisha huyu kwa sababu umesikia ya kwamba hapa kulikuwa na motion ambayo ilikuwa ya CS sometimes back ikauawa. Hii motion unasikia ya kwamba hii sheria unasikia ya variation ililetwa hivi hivi through majority leader ikapita. So vile tunasema ni hivi, tunataka sisi kufanya vile watu wa Nakuru wanasema na si vile watu wachache wanafanya nini? Wanasema. Na ndiposa sisi tumesimama na raia. Na raia tutahakikisha ya kwamba yale mambo bovu ambayo yanafanyika, yule mtu ambaye anashukiwa kwa ukora yoyote yule, mlisikia kuhusu kiti. Unaona? Ile kiti ya 650 inauzwa 18. Ile mambo ambayo umesikia ya sports, ile mambo ambayo umesikia kwa agriculture ya kusupply pyrethrum. Sasa watu ambao wanaleta hii shida ni kwa sababu they are fearing they will gonna be exposed. And that's why the assemblies are there. Assemblies are there to do oversight, and you cannot do oversight if you have somebody who is not aware of what he is supposed to do. Na sisi hatuna ubaya na majority leader. In actual sense, tunampenda sana majority wa yule alikuwa former majority wa Mosop, na kwa sababu yeye ni daktari, lakini kuna pahali inafika unaona ya kwamba hafanyi ile kazi inatakikana. Na ndiposa hawa majority leader ambaye yuko tumemchagua sisi na tutahakikisha ya kwamba tumemlinda, na tunamwambia ya kwamba yeye akae.
Wakati kesi iko, kesi itasuluhishwa kwa party, si kwa assembly. Mambo ya assembly ilisha kitambo when the communication was done. Therefore, any other thing is pedestrian to this assembly, it ought to be done by the party and the tribunal. Kwa hivyo you cannot force somebody aje hapa ati umesema ati akalie kwa nguvu. Na ndiposa tunasema ya kwamba sisi kama wana UDA tumeamua. Umemwona hapo na watu watatu. Hao wengine walikuwa wa UDA, unaona? Wa ODM. Sisi tuko hao wote ni paid up members. Yeye anaenda kutafuta watu wengine. Sisi ndio serikali. Sisi tunajua ya kwamba chama ni kimoja, UDA. Sisi tunajua ya kwamba serikali ni sisi hapa Nakuru, na sisi ndio tunafanya mambo kama majority wa hii county assembly. Any other issue is tunasema ya kwamba any other thing ni pedestrian to the issues that are befalling on our assembly.
Majority leader ako na watu watatu na majority leader ako na watu nyuma.
Tena wa chama yetu.
Hebu chukua hiyo.
Tena wa chama yetu.
Take the picture there and this other side.
Ah, eh? Hii bado ni part ya nini? Uchukue ile. Someone should pick that na hii pamoja.
Even the media, even the media, you should take
Si media, pea mtu hapo.
Enda upige.
that picture.
Wakiwa mbele.
Na ukuje hapa.
Ah,
Video pamoja. Mwambie achukue video hivyo. My name is Michael Gathanwa, MCA Buru Baruk Ward. Leo I want to focus on the legal side. I've heard you ask whether there is a court order or something. We have not received any court order. As an assembly, what we do, we are a house of rules and order. We have only received a communication from the Speaker of the House. And the communication was about a court case that he referenced, and he did not even read what it is. And you know that our house does online streaming of our proceedings. You can go there and you can see what the speaker communicated. The speaker communicated that there is a case. He read the case number that was against Fadhili Msuri and others. Those other people, we do not know whether they belong to Nakuru County. Those other people, we do not know whether they are Kenyans. And so when the communication was about a case between a Mr. Alex Langat and Fadhili Msuri and others. So that communication, we don't know where it came from. Another thing, the reason we are here also, maybe the executive has, we have had issues of court orders not being obeyed in Nakuru, but we've never had such a case in the county assembly. What we are now witnessing today is an introduction of a backdoor of legal system where a party which has 55 members sat down and decided that the 3 members out of those, with their signatures, phone numbers, ID numbers, and the faces that you can see, decided that we need a new majority leader. And a mere 20-something, I think 17 members, are not even sure whether they are supporting the old one or they are just somewhere. Some of them, I think, they are not within. That's why you can see the majority leader there. The former majority leader, as you can evidently see, has 3 people behind him. I'm wondering how you can be a majority leader when the majority do not want you. That is ironical. So what we are saying here today is, like the whip said, he has just been served. He has just been served by a forward. You know, when you are served on the phone, it means you've been sent, but there is a physical serving that is coming. So we are expecting the process servers anytime, but we received the forward copy at 10, that is at 10:44. But so the communication that you are telling us could not have come because the speaker was making a communication at around 9, but you have received a communication at 10:44, unless you are telling me that the speaker is a time traveler. Thank you so much. If a court order came, a proper court order, we would obey it and respect it. In this case, law, you know, is like a, so it cuts both sides. So if a matter has been overtaken by events, you cannot do an injunction or a court order for a matter that has been overtaken by events. What you can do is go and seek redress by putting the matter in court, then challenge it in court, and if you win, then you come resume a seat. So if there is a court order, we are going to serve it. What we are not going to serve Is backdoor legal processes.
He claims that there are forces that external forces that are forcing you to oust him.
Yes. Yes, true. There are external forces that are forcing us to oust him, and those are the people and the citizens of Nakuru County who have been complaining of negligence, and who have been complaining that we are being compromised. And the guy who has been compromised is the one that we are kicking out of office. So it is very true we have external forces of the Wanjikus who are behind us. Another question? Yes?
Key here, it's not to pass the budget so that their self-interested gains being taken or being given priority first. We are here to support the governor. We are here to support the budget that we are having as at now. And we are here to implement, because everyone in Nakuru County is waiting for implement the passage of the budget and oversight role to start, implementation of projects to start anytime. So we are here to support our governor agenda. We are here to support the budget, and that's why we were elected. Otherwise, we were not elected here to cause chaos. If you can look at our colleagues, they have gone to occupy the majority leader's office. They want us to go there so that we can start engaging in fighting. We are not there. This is a house of rules, orders, and regulations. We are going to follow the legal processes and procedures so that the majority leader will get into his office. Thank you. Thank you.
Wacha wakuje.
Eh? Otukiwa hapa.
Gavana kuja.
Haya, wanachama wa UDA, UDA!
Kazi!
UDA!
Kazi ni kazi!
UDA!
Kazi ni kazi!
Rais ni mmoja, William Ruto.
Hey!
Na majority leader ni mmoja,
Na majority ni mmoja, William Mutai.
William Mutai. Majority leader ni mmoja, William Mutai.
Huyo mwingine ni CEC lakini ana portfolio.
Haya. Nani tunaanza? Mko ready? Hapana, usianze, wewe umalizie.
Yeah.
Wacha kuja Rose. Kuja.
Gadhano kuja.
Gadhano.
Pale.
Gadhano anza alafu ni Ivano alafu utafuata.